Sherehe za kuvuka mwaka ziling'oa nanga mapema jana sehemu tofauti nchini, huku wengi wakitembelea maeneo ya starehe na burudani. Wapo pia waliovuka mwaka mbele ya Mola makanisani wakiombea ustawi wa mwaka mpya, kama anavyoarifu Dan Kauna.
Kaunti ya Baringo ilishuhudia ongezeko la watalii, wengi wakitembelea hoteli ya Lake Bogoria Spa kuaga mwaka kwa heri wakilitazama ziwa Bogoria. Meneja wa hoteli hii alisema kuboreshwa kwa usalama Baringo kumefaa sekta ya utalii.
Expectation in 2024 is that it will be greater.
Waumini walifurika katika makanisa tofauti yaliyo kaunti ya Kiambu kumwabudu Mungu na kuombea mwaka mpya wakiwa na matumaini kuwa watafanikiwa zaidi, huku wengi wakisema mwaka wa 2023 ulikuwa wa matatizo chungu nzima.
Mungu atatuwezesha. Kwa hivyo tusiogope, tushikilie Mungu na tusiogope ya kwamba usoni ya 2024 itakuwa mwaka wa fanaka na wa baraka.
Na bado katika kaunti ya Kiambu, katika eneo la Juja, wapo waliovuka mwaka kwa usamaria wema, wakiwakadhibu maskini zaidi ya 500 zawadi zikiwa miongoni mwao vyakula na nguo.
Hatujai hata karibishwa hata siku moja hivi hata kidogo kukaribishwa sikukuu. Tulikuwa tumepoteza imani, tunakosa hata mahali tunaweza pata kakitu tu kidogo tunaweza onja, lakini leo nimeonja nyama.
Mamia ya washiriki walijumuika kuukaribisha mwaka kwa nyimbo na densi katika hoteli za Ruiru. Shangwe zilitanda kwa sherehe za mwaka mpya katika kaunti ndogo ya Molo, kaunti ya Nakuru. Wakazi walijumuika katika viwanja vya burudani, wengi wakiona fataki kwa mara ya kwanza.
Tumeruka mwaka vizuri and we are hoping for the best 2024. We are praying for the best.
Wakazi wa Kilifi waliukaribisha mwaka mpya kwa mtindo, huku serikali ya kaunti ikifadhili hafla ya kitamaduni ambapo wakazi walitumbuizwa kwa mziki na densi za kimila.
Tuko Buntwani hapa, furaha nyingi. Tunashukuru mwaka tumemaliza kwa salama.
Wakazi wa Embu walijumuika mahotelini kusherehekea mwanzo wa mwaka wakitumbuizwa na wasanii mbalimbali. Walieleza matumaini yao kuwa siku zijazo zitakuwa za ustawi na wala si za taabu. Dan Kauna, NTV.